Habari za wakati huu. Kwanza kabisa tunakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Sisi mnaotuona hapa mbele ni viongozi kutoka Simba Queen Hamasa pamoja na Simba Queen Supporters. Lengo la kuwaiteni hapa kwanza kabisa ni kuomba mashabiki wana Simba walioko Dar es Salaam kuweza kuungana na sisi kuelekea katika mechi kule mjini Mwanza. Tuna mechi tarehe 7 ya mwezi wa 6, Simba Queens dhidi ya Alliance pale Nyamagana. Tunahitaji nguvu ya mashabiki kwenda kuwasupport malikia wetu. Safari tumeiratibu, tutaanza safari yetu siku ya tarehe 5 jioni. Makutano yatakuwa ni hapa Mpira Pesa kuanzia saa 11 jioni. Tutaelekea kule Mwanza kwa nauli ya shilingi 40,000, lakini kama haitoshi, vibe kubwa litakuwepo ndani ya hiyo safari. Kama unavyoona kuna Baby Mary, kuna Mzaramo, kuna Pasi Milioni, pia Kigoma cha Faida kitakuwepo ndani. Kwa hiyo usipange kukosa hiyo safari. Tarehe 7 tutakuwepo viwanjani pale Nyamagana. Hakikisha kwamba shabiki anakwenda kuwa mchezaji wa 12 pale uwanjani. Kwa hiyo tutakapokwenda kufika pale tukachagiza na tukaondoka na point hata moja tu pale, sisi tayari tunakuwa tumetangaza ubingwa wa Simba Queens pale Mwanza. Kingine ni waombe wadau wa soka kule Mwanza kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kusupport malikia wetu. Simba ni yetu na Simba Queen pia ni ya kwetu. Kwa mimi nikiwa kama kiongozi ama mhamasishaji mkuu kabisa wa Simba Queens, nawaita na nawaalika pale Nyamagana kuweza kufika na kuweza kuungana na malkia wetu. Kwa uchache mimi nimeanzia hapo. Karibu Mzaramo.
Ya maneno ya mtaalamu. Umetisha. Hujatetemeka hata kidogo.
Umetisha sana MC.
Umetisha sana MC.
MC ametisha.
Ametisha.
Habari zenu, familia ya mpira. Kivyovyote naamini wote tuko wazima, lakini kama aliyotangulia Maji hapa kiongozi wa Simba Queen, lakini na sisi watu wa sapota, wazee wa ilipo tupo, basi tumeungana. Labda niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, ni wakati sahihi sasa wa kuiangalia Simba Queen yetu na kuisapoti kwa nguvu kubwa, kwa sababu wameweza kuonyesha yale tunayoyahitaji. Tukija msimu wa nyuma tumeona JKT alichukua ubingwa, sisi tulikosa, lakini alichukua ubingwa akiwa na quality ya wachezaji wazuri kabisa. Lakini na sisi umeona sasa hivi timu yetu ni nzuri kupita timu zote zilizopita.
Hakika.
Timu yetu ni nzuri kuliko timu zote zilizopita. Tumebakisha mechi tatu, tunaenda kupiga mechi ya mwisho na Alliance Mwanza. Hiyo mechi tukipata suluhu tushachukua ubingwa. Tukishinda tumechukua ubingwa, kwa sababu pointi zetu hatutakuwa na timu yoyote wa kutufikia kivyo vyote kabisa. Jinsi gani support tuliokuwa tunaitoa Chamazi, naamini watu wana Simba mashahidi, tulikuwa tukienda Chamazi tukisapoti Simba Queen na tulikuwa tunaiona boli ikitembea. Niwashukuru benchi la ufundi akiwemo meneja Sele, lakini bila kumsahau kocha Musa Hassan Mgosi, lakini niwashukuru na wachezaji pia. Walikuwa wanajitoa kwa hali na mali. Asikae mtu akakaa akajifanya labda anauaua so. Hii kila mtu alitaka, ndugu zetu Ngogwe walitaka, sisi tumetaka, JKT wamekwata, ila wamekosa tu. Kwa hiyo wamekosa kwa uwezo kwa hawana. Ndio maana ulikuwa unaona watu wote wakiangalia Aisha Mnunka kila siku anawahukumu. Anakuja kawahukumu mara ya kwanza, kawahukumu mara ya pili, wamekuja JKT kawahukumu. Lakini bila kumsahau Karazoni, lakini bila kumsahau Fetidensa, kina Daniela, wachezaji wengi wamejitoa kwa hali na mali. Sasa sisi wana Simba kwa nini tusiwasapoti? Lazima siku hiyo twende na kigoma cha faida. Kigoma chetu cha sapota kwa ajili ya Simba. Lazima twende nacho tukawape sapoti jinsi gani walivyojitoa na kuhakikisha kwenye ligi ya wanawake wanachukua ubingwa. Na kama mnavyojua hatuwezi kuwa naniu, hatuwezi kuyasema mazuri yetu, tusiyaseme mazuri yetu. Lazima mazuri yetu tuyaseme. Kwa nini tunayasema? Sisi siku zote Simba ndo watu tunaochonga barabara, alafu wengine wanajikongoja. Kama mnakumbuka mwaka juzi tulikwenda kimataifa kule, timu moja tu tumekwenda, Mungu amejalia, tumefika nusu finali, tumecheza mshindi wa tatu, tumekosa. Lakini jinsi gani tulivyopeleka changamoto kwa timu zingine. Sasa hii tukishachukua ubingwa tunaenda tena kimataifa. Sasa tunataraji tusapoti Ili mradi tuweze kujua wapi tumefika. Alafu hao wengine sasa baadaye wakija waje kubisha tu kwamba Simba sio inatengeneza njia, alafu wengine wanafuata. Kwa hiyo hapa yani lazima ujue kwamba Simba ndio inatengeneza njia na wengine wanafuata. Sasa niwaambie mashabiki wote wa Simba, safari ipo, nauli imekuwa rafiki kabisa, ni 40,000. Kwa hiyo tunawaambia tu namba ya simu itatolewa na nadhani tayari kwenye akaunti kama ya Mzaramo_Simba nilishaposti nani anapokea hela na nani, lakini hapa atakuja Baby Mary ataisema namba ya kupokea hela ya safari na utapiga simu, basi tutaunganisha. Na sio uwe Dar es Salaam tu. Mashabiki wa Simba wako wengi, kuna wengine wako Morogoro, kuna wengine wako Chalinze, kuna wengine wako Dodoma, Manyoni, Singida, umeona? Kwa hiyo wale wa njiani wote piga simu, utachukuliwa namba yako, maelezo. Tukiwa tunapita na gari tutakubeba, na wakati tunarudi tutakuacha. Simba ni ya watu wote, na watu wote tunaomba tukasaidie kuisapoti timu yetu kwa matokeo mazuri wanayopata. Lakini licha hivyo hivyo, kuna wengine hawawezi kwenda, namba ipo. Kuna watu wenye hela zao, matajiri wanapenda Simba. Kuna wengine wapo tu hawana pesa lakini wanapenda Simba. Basi namba ipo hii, ukituma chochote watu wapiganaji wataweza kununua maji, labda njiani watapata chakula, kwa sababu sio kwamba kila anayokwenda ana hela, hapana. Ni kujitoa tu na hali ya usimba. Kwenye Simba hata ikiwa inacheza Simba veterani, we ukiwa mwana Simba lazima uisapoti kwa nguvu zote. Umeona? Sasa niwaambie tu, kidile mwali kivika, sasa hutakiwi kukaa nyumbani. Tunasema wakunai kawia pasi, wapasi aende kunai. Twendeni tukachukue ubingwa wetu. Tunahitaji suluhu tu au ushindi. Sina mengi zaidi hayo, nimpishe Baby Mary hapa, rais wa jezi kwa wanawake. Yametimia, sio kwamba yote hayajatimia. Umeona? Tumeanza toka ligi haijaanza, si ndio? Tumekwenda, malengo yalikuwa ngao ya hisani, mimi nimetia mfukoni nayo sasa hivi hapa nilipo mfukoni mwangu. Umeona? Lakini kuja katikati tumekwenda tumepata tena na iliyokuja imejijia tu, tukasema pia tukaongea na nyie tutaenda kuichukua. Kombe la Muungano tumekwenda tumechukua, nimetia tena mfukoni mwangu. Huko kwingine kuna sehemu nimefeli, na kwenye kufeli kwangu nyinyi mlikuwa mnajua nyinyi wenyewe kwa nini mimi nafeli. Actually kiukweli kuna wachezaji walikuwa wapambani vile tunavyotaka. Ndio maana hata alivyoikamata timu Juma Mgunda, mimi nilidiriki kusema kwamba Benchika alikuwa ananifelisha kwa sababu